هذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، والصلاة والسلام على رسول الله Muhammad bin Abdullah وعلى آله وصحبه ومن والاه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kama sura inavyojionyesha, wazungumzaji wako wengi. Sasa kisema tuwasimamishe wote wazungumze, jambo litarefuka sana, na kama mnavyojua wakati huu ndio wakati hasa wa Mtume Muhammad,
Sallallahu alaihi wasallam.
hafadhali ziko nyingi sana. Kwa hivyo tusiwachoshe watu ambao wahitajika, wengine kesho waende huku, jana walikuweko huko, jana walikuweko huku, juzi walikuweko huku. Kiasi tulichotabaruku na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa leo iwe hapa yatosha, iwe ni mawqif. Wazungumzaji wetu ni wawili tu, Sheikh Saidi yuko hapa na Sheikh Hassan yuko hapa, wao ndio watakaozungumza, na nawaambia kwamba wasichukue muda mrefu sana, wa balance mazungumzo yao, kwa sababu hao waliokuweko mbele yetu wengi kama mnavyowaona umri wao, mseme na sisi pia watu wazima tuliokuwa katika hizi baraza na wengine, kwa kiasi cha masaa machache ama dakika chache. Ninachotaka kuwakumbusha tu hawa ndugu zetu ambao leo wametukusanya hapa, niwakumbushe kitu ambao kwa leo ni mara ya pili kuwakumbusha jambo hili, kwamba kitu mlichoachiwa, jambo mliloachiwa ni jambo kubwa sana. Jambo mliloachiwa ni jambo muhimu sana. Wazee wenu wamewawekea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndani yenu. Wazee wenu wamewawekea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndani yenu. Ni jambo kubwa sana, ni tofauti na nyumba nyingine, ni tofauti na watoto wengine. Watoto wengine wameachiwa mizimu, wende wakaiabudu mizimu. Yaani kwa mwaka waende wapeleke ng'ombe, wapeleke kondoo, wapeleke kuku, wende wakatambike. Nyumba nyingine wameachiwa mambo hayo. Wengine wameachiwa mifuko ya uchawi kuumiza watu. Tuelewana vizuri. Wengine wameachiwa vitu hivyo. Wengine wameachiwa maloji, sawa, watu wende wakaziniane mule ndani. Wengine wameachiwa sehemu za ulevi, grosa, mabaa, watu wende wakalewe. Nyinyi mmeachiwa Mtume Muhammad. Ni jambo kubwa. Katika jambo hili, mkubwa ajishushe, mdogo ajiweke na udogo wake, lugha yenu iwe moja, malengo yenu yawe mamoja, fikra zenu linapofika jambo hili liwe moja. Kila kitu mnachokipanga kwa maslahi ya jambo hili liwe ni jambo moja tu. Twendeni hivi, twendeni hivi, hapana hivi sivyo, hivi sivyo, twendeni hivi. Hii mtafanikiwa, hii mtasikilizana, hii mtaelewana, na hii italeta salama katika mlango wenu. Mmeachiwa kitu muhimu, mmeachiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mkumbuke mtume huyu ambaye mmeachiwa ndiyo yule aliyewaunganisha Al-Ausi na Al-Khazraji. Kwa hiyo hili jambo mliangalie sana, lisiwatofautishe, lisiwafarakanishe, lisiwafanye mkatupiana vijembe nyuma, huyu akitangulia mbele, muona huyu alifanya kadha, alifanya kadha. Hapana, ondoa hiyo kitu. Muone alichokileta, kama ni kizuri kipokeeni, msapotini na msimame naye imara. Ikiwa ni nyote, jisapotini, simameni imara, mtengeneze kwamba mwakani sasa tuongeze nini, mwakani tuongeze nini, mwakani tupunguze kipi, kwa maslahi ya jambo hili, kwa sababu ni jambo kubwa sana, ni jambo adhimu sana, ni jambo azizi sana, litawapandisha. Mtume sisi anatupandisha daraja, si kwamba tukifanya haya twampa daraja yeye. Hapana, tayari yeye ameshakupandishwa. Ni sisi Wapata nini kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hili lilikuwa ni tambihi yangu kwenu ndugu zangu, baba zangu, shangazi zangu, wadogo zangu. Kwa hivyo sasa hivi ni wakati tutamwanza Sheikh Said Usman useme, kisha atakuja kaka Hassan.